Wananchi katika kata ya Bugulula, halmashauri ya wilaya Geita mkoani humo, wameulalamikia mgodi wa madini wa GGML unaomiliki leseni ya uchimbaji wa madini eneo linalokadiriwa kuwa lenye hekari 67 kwa kuwazuia wananchi kufanya shughuli za kilimo katika eneo hilo ambalo hapo mwanzo lilikuwa ni mali ya wakala wa misitu Tanzania TFS. Akizungumza kwa niaba ya wananchi, mmoja wa wananchi aliyetambulika kwa jina la Juma Lutubita, mkazi wa Bugulula, amemwomba mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba kuzungumza na uongozi wa mgodi huo, lengo likiwa ni kuruhusu wananchi kutumia eneo hilo ambalo wamekuwa wakilitumia kwa kipindi cha zaidi ya miaka miwili hadi sasa.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kwa muda huo wote bila bugudha, na hatimaye 2014 ndio vigingi viliwekwa. Tulihoji, lakini tukaambiwa endapo watahitaji watakuja kufanya mazungumzo na wakulima. Wakulima kizingatia Wasukuma ni watu ndio bwana, kweli waliendelea kufanya kazi kwa muda huo wote, wamefanya kazi mpaka 2022 23 ndipo mgogoro wa kuzuiliwa kufanya kazi kwenye maeneo hayo ukaanza, na kama walivyosema viongozi, kweli tulilalamika na viongozi walikuja na tukaruhusiwa kuendelea kufanya kazi kwenye maeneo yale, na tumefanya kazi 2023 na 24. Sasa 24 25 tena habari ya kuzuiliwa imeibuka. Sasa ndio maana tumelalamika kwamba maeneo mbona tunaamini ni maeneo yetu halali. Kwanza tulipewa na halmashauri ya kijiji.
Na nyaraka unayo?
Hapa sina nyaraka mimi, lakini nyaraka tunazo, itakapohitajika tutaleta. Tukaendelea 23 hiyo tukaruhusiwa kuendelea kulima, na 24 25 tumezuiliwa. Kwa hiyo tunashangaa kwa nini tunazuiliwa, lakini ni maeneo ambayo ni yetu na tumeyatumia. Lakini katika kikao kile cha mkuu wa wilaya Shimo tulielekezwa kwamba endapo kutatokea shida basi wakulima tuitwe tupewe maelekezo kwamba ni 1 2 3, lakini inatokea tunaanza kufukuzwa na kuzuiliwa kulima bila hata kuelezwa kitu. Hicho ndicho kinachotushangaza kwamba mahusiano yetu yakoje. Ni sawa hata kama ni eneo la mgodi, kwa nini tusiitwe tukaambiwa hapa mtakiwi kulima 1 2 3? Sasa inatokea tu wakulima wanafukuzwa. Wakulima tayari waishaweka mbegu, waishawekeza pale tayari kwa msimu huu, lakini cha kushangaza tunazuiliwa mkuu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, eneo hili tumekuwa nalo mzozo kwa muda mrefu. Nafikiri mara ya kwanza kumekuwa na mgogoro, sijajua ilikuwa mwaka gani, wakati wa mkuu wa wilaya Shimo, wananchi hawa walikuwa wanalima nafikiri kuanzia hapo unapoona mpaka kule, lakini baadaye walikuja wenzetu wa GGM wakasema hili eneo sasa lisiendelee kufanyiwa kazi kwa sababu liko ndani ya leseni yetu. Sasa wananchi wakalalamika mpaka kwa mwakilishi wa wananchi. Mimi kazi yangu ni kuniletea hayo matatizo na baadaye nayafikisha kwenye uongozi. Niliyafikisha kwa mkuu wa wilaya aliyekuwepo na tulikuja ule mgogoro akautatua kwamba sasa kwa sababu hili eneo kufika kwenye mto mle ni kwamba msiendelee sasa kulitumia, lakini eneo ambalo limebaki kwenye eneo la wananchi kule kuna mto huu hapo, eneo ambalo limebaki kwenye eneo la wananchi kwa maana ya ardhi ile, baada ya utaratibu wa kuomba ardhi kwenye TFS walitupa eneo hilo hilo ambamo wamesimama huko.
Kuna mto.
Sasa kukaingiliana na vigingi vya GGM. Lakini katika makubaliano yetu yalifikia mahala kwamba waendelee kulitumia lile eneo kama ujirani mwema, na itakapofikia hatua ya kwamba wanataka kulitumia basi utaratibu utafanyika. Na tumelima kama miaka miwili pale, lakini mwaka huu sasa wananchi wameanza kulima, wakaanza sasa kuzuiliwa. Kwa hiyo mgogoro wetu ni huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwamba eneo hilo ambako kuna vigingi waliposimama hao ni eneo ambalo lilikuwa la TFS, lakini pia tulikuwa tunalitumia. Baada ya kuomba maombi ya wananchi tulisogezwa mpaka kwenye mto huu. Kwa hiyo kuna heka 67 ambazo Limeshazuiliwa na GGM kwamba ni eneo la leseni yao. Kwa hiyo wananchi ndio madai yao, wanahitaji sana hilo eneo waendelee kulitumia, kwa sababu pia walikabidhiwa na serikali ya kijiji kalifanyia matumizi na wananchi wakapewa, walikuwa nalima kihalali, lakini kwa sababu kwa mujibu ya leseni na nini ndio maana wamezuia. Lakini tukawa na maombi mengi kwamba nyinyi GGM mna eneo kubwa iko na wapi pale Namanga, kuna Nyakabale, kuna Mizingamo, kuna Magema, kuna pale wananchi wanalima mpaka kwenye eneo ambalo linakaribia na mgodi. Hivi kwa nini Bugulula na kilomita kama 2 na kitu au 3 kufika hapa, hako kaeneo kaeka 67 na hawachimbi dhahabu? Kwa nini msiendelee kutupatia ile eneo? Ni kama mahusiano mema. Kwa nini hako tu kaeneo pote huko wanazunguka? Mnaionaje serikali ya kijiji cha Bugulula au kata ya Bugulula? Au mnataka kuingiza sehemu nyingine ambako sisi hatukupajui? Kwa nini haya mahusiano hako kaeneo tu kakutumia kulima?
Lakini baada ya kuwapa la kutoa eneo hili, kweli kama mwenzangu wa GGM anavyosema, tulikaa nao chini tukaambia eneo ambalo limetoka hichi kipande ambacho kiko ndani ya leseni yao, lakini kimeingia kwenye eneo lililotoka, litaendelea kubaki chini yao. Kwa kifupi tu ndio hivyo mheshimiwa.
Nataka kupata mipaka sasa.
Ndio. Mipaka sasa hivi inaambana huu mto mpaka ng'ambo ya pili ya barabara kule inavuka.
Inaambana mto.
Mto. Yaani mto unavyoenda na yenyewe inapinda.
Kwa maana tafsiri yake ni nini? Umiliki ukoje sasa kwenye huo mto?
Maki kwa sasa hivi sisi tunamiliki kuanzia mtoni kuja huku, lakini mtoni kwenda kule ni eneo la wananchi. Lakini lilivyotoka tulikaa na GGM tukaambia eneo ambalo lilikuwa ndani ya leseni yenu mtaendelea kulimiliki nyinyi.
Hebu iweke sentensi hiyo vizuri.
Ndio.
Watu wasikilize vizuri. Jamani, hapo si ndio patamu hapo?
Ndio. Yaani iko hivi, eneo tulilitoa kwa wananchi na kipande kilichoingia kwa wananchi kilichokuwa ndani ya hifadhi lakini kilikuwa ni ndani ya leseni ya GGM. GGM alitakiwa, tulimwambia ataendelea kumiliki kwa kufuata taratibu za halmashauri ya eneo ya kijiji.
Fafanua vizuri. Mpaka umesema ni mto.
Ndio.
Na mimi nikauliza. Sasa kama mpaka ni mto, hoja ya umiliki ikoje? Umesema mto kuja huku ni nyie.
Ndio. Ndio.
Mto kwenda kule ni kijiji.
Kijiji. Ndio.
Nimekusikia vibaya?
Au umenipata vizuri?
Kutoka kwenye mto kwenda kule ni
Kijiji. Ya kutoka hapa kwenda nani, kutoka mtoni kwenda kule ni kijiji, lakini tulikaa chini na nadhani kuna viongozi walitoka nani makao makuu ya HFS walikaa na serikali ya kijiji na pamoja na GGM. Hichi kitu alikiongea kwamba eneo lililotoka ambao lakini litakuwa ni bado ni ndani ya leseni ya GGM, waendelee kumiliki GGM.
Sasa huu haiwezekani kama kuna tafsiri mbili za umiliki.
Labda tu mkuu wa wilaya.
Ngoja hapa, ngoja hapa, muda bado, muda bado. Tulia tumalize mwaka vizuri. 24 iko mwisho hii. Eneo linalobishaniwa kati ya GGM na wananchi liko huku, liko kule
Ndio. Liko ng'ambo ya pili.
ambako mliwapa kijiji.
Wananchi. Tuliwapa serikali ya kijiji.
Mchesema wananchi maana yake ni kijiji. Wana mambo hayo. Kwa hiyo mkanganyiko unaokuja hapa ni kwenye maeneo mawili.
Ndio.
Yaani tunataka sasa tujaribu, yani tunatamani kusema hivi ila sasa wanataka tena kusema hivi. Yaani ndio shida. Ndio maana Mungu anatuhusia sana uchague moja, uwe moto au uwe baridi. Ukiwa vuguvugu utatuchanganya kidogo. Kwa sababu nasema kutoka kwenye mto kwenda kule wananchi. Ukisema tu wananchi, tafsiri yake mmiliki ni nani? Mwananchi. Ila umerudi unasema tena ikaja condition nyingine ya kwamba lakini kule ambako kuna leseni ya GGM kubaki kunashughulikiwa na GGM. Sasa hapo ndio changamoto inapokuja. Kunashughulikiwa na GGM kwa maana ya haki madini, kunashughulikiwa na GGM kwa maana ya surface right.
Haki madini.
Haki madini. Kwa surface right nyie mmesha surrender, iko kwa nani?
Wananchi.
Haya ni maelezo ya TFS.
Ndio maana niliwaambia moja ya kitu ambacho kinaweza kutusaidia kutegua huu mtego ni ownership challenge. Ukishapata tu majibu ya ownership umemaliza. Haya, Jiji, kuna mtu anataka kusema?
Labda niongezee,
Karibu.
wakati wanakabidhi hizo heka kadi 991.24, mimi nilikuwa mwenyekiti na hayo makabidhiano tulikabidhiana nao mimi mwenyewe, na walisema hivyo heka hizi zote 900 hizo 91 ni maeneo ambayo tumesarenda, ardhi ile imekuwa mali ya wananchi wa halmashauri ya Geita, lakini kwenye eneo husika ni watu wa Bugurula.
Ambapo pia afisa ardhi ndio nilisema, ndio maana nilisema awepo pia hapa. Sasa watu unajua
Na sheria ya ardhi, kwa sababu na mimi nimekuwa mtendaji wa serikali, nimezisoma vizuri masuala ya ardhi. Ardhi inapopelekwa kwa wananchi, kazi yao wananchi wale ni kuipangia matumizi, na mtu yeyote awe Wanyawilimirwa awe wa wapi awe GGM, wanatakiwa kwa sababu lile eneo wanalitumia waombe kwenye serikali ya nini ya kijiji husika, na sheria wafuate za kijiji husika.
kupanga matumizi yake.
Lakini nadhani mkanganyiko unakuja tu kwenye maelezo juu ya hicho kipande cha eneo ambacho kiko ng'ambo ya mto, na kutoka kwenye mto hapo, ng'ambo ya mto kwenda mbele kidogo mita kadhaa, kuna beacons za GGM ambao ndo mpaka wake wa awali wa tangu mwaka 2012 tulioweka kwa kushirikiana na nini na uongozi wa kijiji. Hilo tu peke yake ndo eneo ambalo nadhani ni la mgogoro.
Sio mgogoro Mr. Shonasho.
Yes.
Yaani ndio maana mimi huwa napenda sana kufika site. Mgogoro huu nimeshaambiwa muda mrefu sana.
Sawa kabisa. Yes.
Nikiwa Dar es Salaam, baba mimi sipo, sijui hata kinachoendelea huko. Lakini nikirudi nitakwenda kushughulikia.
Sawa.
Hoja ambayo nataka tuimalize vizuri. Uwepo wa vile vigingi na kwamba ni leseni ya GGM, hakuna anayebisha. Hata hawa wananchi hawakatai kwamba kule ni leseni ya GGM. Jamani, kuna mtu anayepinga hilo?
Amna.
Hakuna. Yaani hapo hatuna mgogoro. Kwa maana kule ni leseni, wananchi wamesema hivyo. Na ndio maana utaona wakati gavana mstaafu anazungumza pale, kuna maswali nilimuuliza nikasema, eneo likiwa ni la kwako, watu wakaweka kigingi, inashtua ama haishtui? Akajibu inashtua.
Inashtua.
Na walikwenda wakafanya nini? Mazungumzo na GGM kwamba siku watakapokuwa wanalihitaji, si kwa maana ya surface right, watakapokuwa wanalihitaji kwa Kisukuma mineral right, watatoa taarifa kwa wananchi na taratibu zitafanya nini? Zitafuata. Kwa hiyo hoja ya kwamba kule ni leseni ya GGM, hapo hakuna mwenye shida. TFS naye anakiri kwamba kutoka hapo kwenda kule waliwapa wananchi, kutoka hapo kuja huku ikabaki kuwa TFS. Sasa TFS amemweka nani? Anajua yeye kama kamweka GGM au kamweka mtu mwingine, ni siri ya nani? Ya TFS.
Ya TFS.
Kwa huyu TFS anajua huku kampa nani na kule kampa nani. Huku amempa GGM, kule huku amebaki nako yeye, amempangisha nani? GGM. Kule amempa nani? Mwananchi. Lakini ile ardhi mwananchi ameichukua sio kwa sababu ya kilicho chini, mwananchi amechukua kwa sababu ya shughuli zilizo juu. Ndio maana sasa GGM anavuka kule kwa sababu GGM kule hahangaiki na juu, GGM anahangaika na wapi? Na chini. Ungekuwa ni mgogoro, sijui sijaanza kuhitimisha, lakini nataka nikufafanulie. Ingekuwa ni mgogoro kama wale wananchi kule wanachimba madini kwa sababu hawana haki ya kuchimba nini? Madini. Wana haki ya kuhangaika kulima kwa jasho lao. Mungu awabariki, wapate migomba, wapate mpunga, wapate mahindi, wapate maharage, maisha yaende. Watu wanahangaika nacho kule.
Kama utaniruhusu labda niulize swali moja tu.
Karibu, karibu.
Nataka niulize swali moja tu la msingi ambalo nadhani afisa hapa sitaki kusema kwamba ni mgeni, ameeleza kila ambacho ofisi yake imemtuma kuja kueleza. Lakini maelezo yake pia yanakinzana na kila ambacho kilielezwa na afisa wake aliyekuwepo hapa. Kwa sababu afisa wake aliyekuwepo hapa kipindi hicho cha mwaka 2023
Sio tu yanachanganya na kile alichoeleza afisa.
ndio.
Nikuongezee, na hii ni kwa mheshimiwa diwani na wananchi. Maelezo pia haya ambayo afisa wa TFS ameeleza leo ni tofauti pia na kile alichonieleza ofisini. Hii pia nataka niseme, unajua mimi niko very straight. Nadhani maelezo ya ofisini haya leo ni vitu viwili tofauti.
Tueleze eneo lote
Lakini maelezo halali Ni yale yanayotolewa kwa walio wengi, kwa sababu walio wengi wana Mungu ambao ndio wananchi. Inawezekana nguvu ya Mungu imemshawishi afisa kusema uhalisia. Au nakosea?
Kweli.
Mungu oye. Oye. Nguvu ya Mungu ni kubwa. Endeleeni.
Ya, mimi nataka tu kuuliza swali moja kwamba tuko ni ndani ya eneo la leseni ya mgodi, na hili swali la kizushi tu pia, Mheshimiwa Mkuu unisamehe.
Karibu sana.
Inapotokea tunaanza kuchimba na hawa watu wako pale, tutawalipa fidia?
Yes.
Hilo ndio swali langu tu. Asante, naomba kuachia hapo.
Na majawabu ni haya. Hatutawalipa hawa wananchi fidia. Sawa? Majo yangu mimi, atakayelipwa fidia ni yule mwenye haki ya kutumia ardhi ya juu. Sasa ni nani mimi simjui. Kama mwenye ardhi ya juu ni TFS, mtafanya mazungumzo na TFS. Kama mwenye ardhi ya juu ni sijui nani, sijui. Lakini tuulizane, ardhi ya kule ni ya nani?
Wananchi.
Ya mwananchi. Ah, wewe nani amesema hivyo?
Hashim Komba ni mkuu wa wilaya ya Geita, amefika katika eneo hilo na kukutana na uongozi wa mgodi huo, wakala wa misitu Tanzania pamoja na wananchi na kuunda timu kwa ajili ya kukamilisha changamoto kwa kipindi cha miezi mitatu, huku akiutaka mgodi wa GGML kuwaruhusu wananchi kufanya shughuli za kilimo wakati jitihada za kusuluhisha mgogoro huo zikiendelea.
Mimi ninaamini tujipe miezi mitatu tuwe tumeshamaliza hili jambo. Kwa mimi nitakwenda kutengeneza hii timu, baada ya hapo ifanye kazi walau kwa kipindi cha mwezi hata mmoja, tutachakata hizo taarifa ndani ya miezi mitatu tuwe tumefanya nini? Tumemaliza, tumeshapata sasa mwelekeo kuelekea msimu unaofuata. Tuko tumeshapata majibu. Lakini kwa msimu huu tuache walime kwa utaratibu ule ule bila kusumbuliwa, bila kupata changamoto yoyote. Lakini pia bila kuvuka mto kuja upande huu. Wewe mwenye migomba usije huku. Usije ukaja huku. Iwe ni kule. Si ndio? Kwa utaratibu mliouzoea. Iwe umeandika barua, iwe hujaandika barua. Limeni. Ili sasa katika kipindi hiki cha miezi mitatu tutafute majibu, tuje hapa kuufunga mgogoro rasmi.